Basi karibu tena, ni wakati wa patanisho na ningependa kumpigia huyu mwanadada hajanipatia jina kwa hii SMS yake. Kwa hivyo ningependa tumpigie kwanza tusikie jina lake na pia atupatie maelezo kidogo kuhusu vile walikosana, kwa sababu angependa aweze kupatanishwa na mume wake, na anasema imekuwa muda. Kwa hivyo naomba huyu mwanadada tafadhali shika simu yako ili tuweze kusikia mambo yako.
Hello.
Hello, habari gani?
Vizuri sana.
Mimi naitwa Gidi, niko na Ghost na kupiga kutoka Radio Jambo.
Yes, Gidi.
Na tunaingia patanisho na hujatupatia jina lako mwanadada kwa hii SMS yako.
Naitwa Juliet.
Juliet, eh?
Yes.
Okay, na mme wako anaitwa nani? Jina la kwanza?
McDonald, hata si mume tuliachana kidogo. McDonald.
Okay, kwani mliachana lini?
Miaka imepita, that is 4 years ago.
4 years.
Yes.
Huyo si tayari amepata mwingine hata sha labda oa.
Sidhani, yaani wanakujanga wanaenda, anapata kamsichana leo, kesho anaenda, najua anapata anaenda, anapata anaenda.
We unajuaje? Unajuaje?
Tunapiganga simu nyumbani naambiwa.
Umeweka spy huko.
Weka spy, nimesema tunapiganga simu nyumbani naambiwa.
Mtu mliachana naye 4 years bado unafuatilia, unapiga simu kwao ama hamkuachana vibaya?
Tuliachana ile kitu nataka tu ni ile achukue basi mtoto wake basi. Juu nikijaribu kumwelezea nimwambie achukue kijana wake, anaanza kunipigia kelele. That is the problem.
Oh, wewe ungependa achukue kijana.
Kama hataki mambo mengine.
Kwa hivyo hutaki kurudiana na yeye.
Sasa hiyo ndo mwenyewe ndo atasema juu anakuwaga kichwa ngumu, hata sijui kama atachukua simu yenu. That is kichwa ngumu.
Sasa akiwa kichwa ngumu. Kwa hivyo wewe nia yako ni gani? Unajua kwa patanisho huwa tuna patia wale ambao labda wangependa kuombana msamaha ili waweze kusikizana, waelewane, na ikiwa wametengana waweze kurudiana. Kwa hivyo mimi sijajua nia yako haswa ni gani, kwa sababu tayari unaniambia ni kichwa,
Kama atakubali kimwomba msamaha kubali ni sawa. Kama tena atakataa ongea madharau tena ni sawa. But mimi atakubali msamaha yangu tena ningemwomba msamaha, it is okay, then we move on. Kama atakataa tena you can't push somebody, ni kweli.
ama wewe nia yako ni kwamba ashughulikie mtoto.
Na tena nimwombe msamaha.
Nataka kujua nia yako. Nia yako ni kwamba unataka asaidie mtoto.
Na kijana kwambia alafu nimwombe msamaha kama tutaelewana, alafu sasa unajua it is good, Gidi, it is good, let me tell you. When the child is together with the father, you understand the point. It becomes more well than mtoto akikaa peke yake bila baba. It is not good.
Oh, yani ungependa father figure awe kwa maisha ya huyu mtoto pia, eh?
Yes, good.
Kwa sababu amejitenga.
That is the word. Yes.
Okay, nilikuwa najaribu nafikiri labda unatumia ujanja labda kufikia huyu jamaa ashughulikie mtoto, lakini labda unatumia patanisho. Kwa hivyo ikiwa ni kweli ungependa labda mrudiane ama awe katika maisha ya huyu mtoto, basi itakuwa ni kama patanisho kati yake na mtoto wake ama kijana wake ili aweze kuangazia vile anakuwa kwa maisha yake. Haya, kwa hivyo shikilia hapo kidogo nimtafute. Umesema anaitwa McDonald, eh?
Yeah.
Na umesema pia unahofia huenda hatashika simu yetu. Ni jamaa ambaye
Na tena kama akifika ataongea vibaya, ataongea matope, hata sijui kwa nini nimeweka kwa media. Sio matope nataka kusikia, lakini ni pasta. Acha tuamini kwamba ni pasta, ataongea matope.
Nani Juliet, sisi tumezoea kuongeleshwa matope, kwa hivyo hiyo si isikuwe wasiwasi kwako. Matope huwa ni oh, wewe tutaongeleshwa matope.
Si mimi, yani, si mimi, mimi.
Haya.
Ngoja usikie utashangaa. Basi ni pasta, acha tuamini vile ameokoka, ukweli ni kweli. Yes.
Haya,
Because the issue ilikuwa tu issue kidogo. Kanapenda wasichana, lakini kwa hiyo kitu ilikuwa inaleta shida kwa nyumba, na akitaka akiambiwa anaona ni makosa, hataki kuambiwa.
Kwa hivyo hiyo ndio ilifanya mkakosana.
Anapiga keyboard church. Sasa akienda anaenda huko alafu anapotelea, anatumia keyboard kama excuse. Anakuja kwa nyumba leo tukimuelezea inakuwa ni kelele, inakuwa ni kelele. Akakasirika tukaachana hivyo. Sasa venye alienda akaenda Meru tena akaoa msichana mwingine, kwa msichana mwingine akaenda akirudi, bahati mbaya akirudi ndo akanipea mimba. Nilisikia vibaya sana, sikuwa naipangia hii. Yes.
Mna watoto wangapi?
Mmoja tu, huyo mmoja tu.
Oh, mmoja kijana.
Yes.
Na mmekuwa mmeoana kwa muda gani?
Okay, na
That was 1 year and a half.
How many years?
1 year and a half.
1.5.
Yes.
Oh, okay. Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute tusikie wasemaje na tuone kama mtapatana.
Yeah.
Haya. Okay. Mbona nahisi huyu mwanadada anataka tu kuvuruga huyu mwanamume. Wacha tusikie anyway. Vile anazungumza. Wacha tusikie. Haya, tunaendelea na patanisho ambapo ningependa kumpigia mme wa huyu mwanadada. Bana tueleza kwamba alikosana kwa sababu mwanadada anapenda wanadada wengi,
Please enter your complete PIN number.
na pia anasema angependa huyu mme awe kwa maisha, yani awe kwa maisha mtoto wake, ama akuwe akimfuatilia fuatilia pale. Kurudiana hako na uhakika, kama anasema jamaa ni kama sijui kama ametumia neno gani, amesema ni jamaa ambaye ni mkali, eh? Kwa hivyo ana uhakika hapo, lakini anasema akikubali ni sawa, asipokubali
Endelea na maisha.
basi. Hello Bwana McDonald,
Hey,
habari ya leo ndugu.
salama.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo, na ni kwa sababu kuna mwanadada ametutumia SMS hapa Radio Jambo, na anasema eti mulikosana, na anasema angependa kutumpatia nafasi ya kuombe msamaha.
Alikwambia makosa yake.
Makosa yake hajaeleza, yeye anasema tu mlikosania mambo ya sijui wanawake wengi, na anasema hiyo ndio ilimkasirisha na sijui mkakosana na mkaenda. Kwa hivyo hakutueleza makosa yake. Alituambia tu wewe ndio labda upande wako, nasema wewe ndio ulikuwa na makosa.
Ilifaa akwambie makosa yake, lakini kama hakusema makosa, sijui ndamsaidia aje.
Hata yuko hapa kwa line Juliet.
Yeah.
Mzee angependa kujua makosa yako. Unajua hujatuambia makosa yako, wewe umetuambia tu makosa yake.
Makosa yangu
Ongea na yeye.
nilikuwa nampigia kelele.
Oh, ulikuwa unapiga kelele.
Yes.
Unaongea sana.
Yaani akifanya, imagine akitoka alafu nikimuuliza hataki kusema ukweli, alafu mwishowe narudi nikikasirika na napiga tu kelele. Sasa kinafanya kitu mbaya.
Hiyo nao nilisense hata vile ulikuwa umeanza kuzungumza. Inakaa hiyo ni kitu ambacho uko nacho pale, kuongea sana. Na unajua wanaume wapendi mambo ya kelele. Anyway, ongea na mzee, yuko hapa kwa line, ongea na yeye.
Si mzee, si mzee. Kile tu nilikuwa nataka tu tusikizane juu nimejaribu kumwambia na kind note achukue mtoto. Hello? Niko nataka niingie class, nilikuwa nakwambia kile tu najaribu kumwambia, nimejaribu na kind note. Huyu ni mtoto mvulana. Hello? Nataka ajaribu kwanza, kama ni kitu kama hataki mahusiano mimi na yeye, achukue kijana wake akae na yeye, then kijana akifika mkubwa, kama atataka kunitafuta atanitafuta. Juu nimejaribu kumbembeleza, kila ananiambia atu anichukue niende kwa children office nini nini, hizo mambo zote mimi sina hiyo time ya kufanya vitu kama hizo. So nimejaribu kumbembeleza on a kind note, ya anafanya madharau, unaona. Nikijaribu kumpigia simu anapatia mwanamke simu, mwanamke anaanza kunitukana. Nikijaribu kumwambia mtoto ni mgonjwa, ananiambia mtoto nipatie brother yangu, nilizaa na brother yangu. All those things. Sasa mimi nakasirika, inabidi nimwongeleshe vibaya.
Okay, lakini Juliet, kesi kama hii unajua ni ya Massawe Japanni, eh? Sisi huwa hatushughulikii mambo ya kushughulikia watoto. Sisi huwa tunaleta watu wawili ambao wamekosana waweze kusikizana, waelewane, warudiane, eh? Na nilishatoa ngoja.
Another issue, Gidi, another issue nilikuwa nataka nimwombe msamaha.
Juliet, usiwe mjanja tafadhali, eh? Hapa hatutaki ujanja, eh? Ikiwa ulikuwa unataka labda huyu ndugu ashughulikie mtoto, na nakumbuka ningekuuliza, ungetumia njia nyingine. Patanisho ni watu ambao wamekosana, wasameane, warudiane, eh? Kwa hivyo mimi nilikuwa natarajia ukipewa nafasi ya kuongea na Bwana McDonald, mwambia bwanangu, jamani, nimekaa nje, nimechoka na maisha ya nje, ningependa turudiane, tuendelee na maisha kama bibi na bwana, tulee mtoto wetu ama watoto wetu na maisha yetu iendelee vyema. Nilikuwa natarajia hiyo. Lakini sasa wewe unakuja hapa unataka sijui achukue mtoto nini nini. Hiyo ni kesi nyingine, hiyo si hata si patanisho.
Na nilikuwa nimekuonya kitambo.
Gidi.
Okay, McDonald ungependa kuongea, unasemaje?
Okay, nimeshtuka sana kusikia mnanipigia simu.
Mm.
Huyo mwanamke
Mhm.
kuna mambo mengi sana alinifanyia, vitu ambayo ni mbaya mbaya sana
Mm.
na ambavyo haviwezi hata kukubali mimi ni mkubali hata akanyage kwetu,
Mhm. Mhm.
kwa sababu hata kuna wakati alijaribu, alikuwa anataka kuniua
Ah.
huyo mwanamke, na hata alijaribu, alinivuta uume wangu, hata tuachane na yeye, alinivuta uume, amenifanyia madhambi.
Mhm.
Mi ni mtu wa kanisa,
Mm.
alikuwa hata anaenda kanisa anatusi wa mama wa kanisa, yaani kila mtu akiona naongea na yeye anachukua namba kwa simu yangu anawatusi, akiwaambia venye nalala nao.
Mm.
Naona hata wamama wakubwa ambao ni waheshima wa mama wa kanisa, akiona unaongea nao anafikiria wewe unalala nao, anaanza kuwatusi, anafanya mambo ambayo haifai mwanadamu kufanya.
Mm. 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 Mm.
Sasa mimi nikamwambia yale mambo ambayo amefanya akae mbali na mimi.
Mhm. Mhm.
Hivyo ndio mimi nilimwambia.
Na hapo ndio mliachana.
Na
Mm.
mambo ya mtoto, mimi nilimwambia mtoto kama anataka kunipea mtoto
Mhm. Mm.
uende na yeye Children's Home, Children's Department,
Mhm.
tusikizane venye nitachukua mtoto na venye nitaishi na mtoto, kwa
Mhm. Mhm.
Haya, Gidi, taniruhusu niongee?
Wacha malize alafu utaongea. Mhm.
Haya.
sababu sitaki mimi na yeye tusumbuane.
Mm. Mhm.
Hata huyu mwanamke huwa anachukua simu anatusi mama yangu, anatuma message ambazo si, yani vitu za ujinga,
Mm.
vitu zenye hata huwezi tumia mtu mwenye amekomaa, vitu zenye hata huwezi tumia mama mwenye amekomaa, yani vitu mbaya mbaya anatuma kwa simu ya mama yangu.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Ametusi mama yangu, ametusi baba yangu, ametusi kila mtu.
Mhm.
Sasa kama mimi na yeye tulikuwa tumekosana, kwa nini aingize familia?
Mhm.
Kama tulikuwa tumekosana mimi na yeye, kwa nini aingize watu wengine, hata watu wenye hawamjui?
Mm.
Anatusi hata watu wenye hata yeye mwenyewe hajawahi waona, lakini anachukua jukumu la kuwatusi.
Okay, kwa hivyo Bwana McDonald ulishaamua kwamba umeachana na yeye completely, eh?
Huyo hata asijaribu kusema ati msamaha nini, nilimsamehe, lakini hata mambo ya kusema ati anakanyaga kwetu asiwahi.
Okay. Asiwai. Okay. Kwa hivyo swala la mtoto nao mmesema muende kwa Children Department msikizane vile mtakuwa mnashughulikia mtoto, eh?
Yeah. Nikitaka kuchukua mtoto nichukulie huko, nimpe masharti yangu.
Mm. Kisheria. Mm. Okay.
Yeah.
Gidi.
Haya, Juliet, umesikia vile McDonald amejieleza?
Na mimi naye niongee sasa, ndio amesema uongo yote, mwanaume ni kujitetea. Gidi, unisikize vizuri sana kabla hujaendelea.
Mm. Mm.
Kabla mwanamke hajafika kiwango ya kufanya hizo vitu anafanya, vitu mpaka alikuwa anafanya hawezi kubali.
Mm.
Alikuwa anatoka anaenda nje, analala nje siku mbili siku tatu. Ukimpigia simu anazima simu, anarudi anapiga. Mwisho akirudi kwa nyumba, msichana anafanya nini? Anapiga simu, anamwambia afanye nini, arudi. Tulikuwa na msichana wa kazi kwa nyumba Gidi, a house help. You understand the point? I had a house help in the house. I'm a teacher. Nikienda shule nikirudi Sunday, simu ikakuwa iko kwa fridge. Anaandikia msichana wa kazi message, anataka lale na msichana wa kazi mwenye tunakaa naye kwa nyumba. Nilifika msichana wa kazi usiku, akatoka akafanya nini? Akaenda. Kuhusu mama yake, huyu mamake mwenye anasema hata mamake mwenyewe hajui kusoma, hajui kitu chochote. Sasa akisema natumia mamake message, hakuna kitu kama hiyo. McDonald ni mtu hataki kukaa na mwanamke mmoja, na unless mwenye ameokoka akapata akakuwa pasta hivi ndio atabadilika bibi. Another issue about kusema muulize, alitoka kwa nyumba akaenda Meru, akaoa msichana mwingine Mmeru. Kufika kurudi, nikiandikia message kijana kurudi, msichana akamwambia, yani huku niambia uko na bibi na tunapanga tufanye na wewe harusi, tunapanga tufanye na wewe harusi. Hizo vitu zote nikimuuliza anaona mimi namfanya nini na muinterrogate. Unasikiza? Sasa upande wake hakutaka kusikia upande wangu, na issue ni about wale masista zake anasema na watukananga, hao ndo alinipeleka kwa polisi. Si mimi niliwapeleka kwa polisi, alinipeleka kwa polisi wakitaka wanifunge, ili hali niko na mtoto wa mwezi mmoja juu nimeingia kwa hiyo Nimeingia kwa hiyo boma. So Gidi, a man is always a man. Badala aseme ukweli, anatumia yeye kama excuse. Hakuna siku yeye mvuta ume wake. Yeye amekosa kitu cha kuexplain, ndio anaongea vitu kama hizo.
Mm.
Na akaniambia niende niite wazazi wangu. Nikaenda nikaleta watu wangu, tukaenda kwao. Kwenda kwao, do you imagine tulienda tukapata mwanamke mwingine ameoa mwanamke mwingine ako huko. Na nilituma ndugu familia yangu, nikaenda naye nikapata ashaoa mwanamke mwingine ako kwa boma, naye ametoroka ameenda Eldoret.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Na
Okay. Juliet, eh? Nafikiri kwamba hayo ni mambo ambayo yalifanyika na ni mambo ambayo labda ni kama tuseme kwamba yamepitwa na wakati, kwa sababu sasa hivi kile ambacho unahitaji ni vile anaweza chukua huyu mtoto, kwa sababu mambo ya mahusiano yenyu naye ilifanyika, ni maji ambayo tayari yalishamwagika na tayari yeye ameshatoa uamuzi wake, amesema yeye asha move on na hataki mambo ya wewe kurudi pale kwa boma. Kwa hivyo swala kuu sasa hivi ni huyu mtoto, na yeye pendekezo lake ni hivi, kama mnaweza enda kwa Children's Department ili muwe na makubaliano.
Gidi, niambie, Gidi, mwambie hivi, that what I will never do that in my life, whether he likes it or not.
Mm.
I can't do such a stupid thing, nipeleke mtoto ati shida na babake ako hai nyumbani, kwani nilimuua? Aseme vizuri, aelezee watu wanakenya vizuri, nilimuua na nini? Aseme explain nilimuua na nini, ndio ujue. Aseme ukweli yake, anatumia excuse, nilimuua na nini?
Okay. Okay.
Mtoto kwa nini aende children's office na babake ako hai, mamake ako hai? Kwa nini asichukue tu mtoto? Tulikuja tukamletea mtoto huko hivyo, tulikwambia alitoroka akaenda akaacha mwanamke mwingine kwa boma. Alitoka kwa nyumba kama tuko kwa nyumba, akaenda akawa Meru. Msichana alienda akakaa na huyo msichana wiki moja. Mbona sasa hiyo asemi hiyo ni yangu, anarudi anasema wasichana wangapi ni majini akinihangaisha nao?
Okay. Okay, Juliet, Juliet, Kile ambacho labda McDonald na labda McDonald simzungumzie, atazungumza mwenyewe.
Yes.
Kile ambacho anataka ni kwamba ikiwa utakuwa umerelease mtoto kwake, iwe ni kupitia mpango wa kisheria, ili kwamba isiwe kwamba amechukua mtoto alafu baada ya wiki moja labda unaanza kumsumbua na maneno tena, oh fanya hivi, oh nataka kuona mtoto, fanya hivi. Kwa hivyo kuenda kwa Children's Department ni kuwa tu na makubaliano, ni kama kwenda mahakamani. Unajua unaweza enda mahakamani alafu mmoja anapewa custody ya mtoto eh? Kwa hivyo vile
Mark, before you continue, let me ask a question before you continue. Sorry for interruption. It's only 4 years. I have a right to assess this child until I think 18 years. Is it true?
Yes, you have a right, lakini lazima kuwe na makubaliano kabambe. Sasa hivi hata ukienda mahakama wewe ndio utapewa custody kwa sababu wewe ndio mama na mtoto ni bado ni mdogo eh?
Okay. Yes.
Na pia bwana pia ako na right ya kuona huyu mtoto eh?
Hata sikuwa namuona but atakuwa namshughulikia. That is the point, but.
Hata kumshughulikia, na ndio maana amesema anapendekeza kwamba muende mbele ya serikali msikizane, mwelewane, na mimi sidhani kama hapo kuna shida eh? Kama amesema hivyo, endeni mbele ya serikali ili muelewane, msikizane vile mtakuwa mnashughulikia mtoto. Ikiwa ameshindwa kushughulikia mtoto, wewe pia uko na haki ya kuenda mahakamani ama kwa shirika lolote ambaye inashughulikia hayo mambo, na ameanza na Children's Department eh? Lakini njia nyingine ni kwenda mahakamani family court, na unamshtaki unasema huyu jamaa tulipata naye mtoto na ameshindwa kushughulikia, alafu uamuzi utakuwa unatolewa pale eh? Na yeye pia kabla achukue mtoto lazima pia anataka kuwe na, anaweza chukua kitaka, lakini anataka alindwe kisheria ili labda tukio lolote likitokea isiwe kwamba anasumbuliwa.
Kisheria. Kweli.
Ama ni aje bwana McDonald?
Hivyo ndio mi nataka, kwa sababu najua huyo mwanamke hata si ati mtoto anataka nichukue, kwa sababu mi
Mm. Mm.
Sasa
namjua na najua tabia zake.
Mm.
Hata hizi vitu anasema sijui nilikuwa na wanawake, sijui nilioa nini, hiyo ni porojo zake.
Okay.
Na unajua
Mark, hebu nikuulize Mark. Mark.
hata nini, amechukua certificate zangu amekwamilia.
Mm-hmm.
Yaani anataka mimi nisiweze kufanya kitu chochote kwa maisha.
Ai, Mark.
Mm.
Vitu zangu zote amechukua amekwamilia.
Mm.
Muulize ni ukweli ama ni uongo. Kwa sababu unajua mtu kama anataka hata umsaidie, haifai akugandamize ndio uchukue hatua ya kumsaidia.
Mm.
Mimi najua alikuwa anataka afanye hizo vitu zote ili anikandamize, na yeye nia yake ilikuwa aniharibie jina na aniharibie maisha.
Mm-hmm.
Na kama anataka usaidizi, muulize, mimi peke yake ndio nilizaa na yeye, ndio maana ananisumbua hivyo.
Mm.
Mimi nilikuwa nimemkubali tuishi na yeye, lakini kwa sababu ya tabia zake
Mm.
Yes.
nikaona hapana.
Yes.
Kwa sababu alifanya life yangu ikakuwa mbaya kabisa, hadi nikatoka Nairobi nikakuja nikasettle nyumbani, kwa sababu Nairobi alikuwa ananisumbua.
Mm.
Mara anakuja hata anakupata town, mtu anakupata hata town, anaanza kuvutavuta nguo, si watu watakushika wakupige, Waseme wewe pengine umeibia mtu, unajua kitu kama hiyo, na anakushika na ni kama anataka mfight, na mimi sina hiyo time ya kufight.
Mm. Mm.
Mimi sijawahi pigana kwa life yangu, mimi sijawahi fanya nini. Na mtu anakushika town anataka mpigane, mara sijui nini, yani vitu tu za ajabu ajabu. So mimi sina time yake, na venye nimemwambia tu kama anataka mambo na mtoto tuende children department tusikizane.
Mm. Mm.
Kama nitachukua mtoto nichukue, alafu mimi nitakuwa namshughulikia jinsi baba anashughulikia mtoto.
Okay. Mm.
Lakini kama yeye amekubali kukaa na mtoto, akae na mtoto na wache kushinda akinisumbua.
Okay.
Mtu anakupigia simu hata saa 8 za usiku, anakupigia simu saa 10 za usiku, kwani yeye halali, hana kazi ya kufanya?
Mm.
Mchana yote anashinda anapiga simu. Sasa unashindwa, mtu hana kazi ya kufanya, hata kama anataka nishughulikie mtoto.
Mm.
Alafu hata mambo anakwambia, anaweza kudanganya mtoto ni mgonjwa, na hata mtoto si mgonjwa. Wakati mwingine anasema, anapiga simu anakuambia mtoto amekufa. Sasa mtu kama huyo mtasaidiana aje kwa maisha?
Mm. Okay. Haya, nimeshaelewa hii kesi yenu na mimi nitachukua msimamo wa mwisho na niongee na Juliet. Juliet, eh?
Yes, Gidi.
Unajua hapa patanisho hata watu wengi huwa wanasema naegemea sana wanawake, eh? Leo sijui kama ni mara ya kwanza, lakini mi huwa naangalia kesi. Wao watu huwa wananishtumu wanasema naegemea wanawake, hawajui vile mu wanajaribu kubalance kesi. Lakini leo kwa mara ya kwanza naegemea mwanamume. Huyu mwanamume yuko right vile amezungumza, na ni sawa nyinyi wawili kukosana na hayo mambo yote ambayo anasema amepitia, vile nimesikia mazungumzo vile ilianza na vile ameeleza, naegemea upande wake kwa ule msimamo wake kuhusiana na hii mambo ya mtoto, kwa sababu hataki uanze kujibizana na yeye tena na kumfuatilia vile umekuwa ukifuatilia pale. Kwa hivyo ni sawa ikiwa labda mtaenda kwa mkondo wa kisheria ili kila mmoja ajue boundaries yake, kwa sababu tabia yako ndiyo anasema imemfikisha mahali imemfikisha, na wewe pia unasema tabia zake ndiyo imefanya ama imekufikisha mahali amekufikisha pale. Kwa hivyo ni ishara kwamba nyinyi wawili are not compatible, hamwezani hata kidogo. Kwa hivyo mambo ya mahusiano nayo tumeweka kando. Sasa tuangalie mambo ya mtoto. Amesema tufuate mkondo wa kisheria, basi wewe pia kubali, muende mbele ya mahakama, msikizane, mwelewane, kila mtu awe at peace. Unajua kwamba mimi na wewe tuna mtoto, lakini sheria tulikubaliana ni hivi na hivi, lakini huwezi kumlazimisha eti chukua mtoto, ukishampatia mtoto uanze kumsumbua tena.
Yes. It's true. Yeah.
Fuata.
Nampatia Gidi. Na yeye aseme kama ako serious. Even if tukifunga shule nampelekea mtoto na tunaandikishana chini, hata sitakuwa namfuatilia kiyoyote vile, because even me I have already moved on. That is what I wanted just to hear. Nimejaribu kumbembeleza achukue mtoto, hata sitawahi msumbua, hajawahi sikia.
Okay. Mm.
Nikitaka kusettle namwambia achukue mtoto, hajawahi sikia. So the solution is when I close on Friday, the first thing nampelekea mtoto nyumbani.
Mm. Mm.
Tunahakikisha mtoto anasoma, anakula, sio ile maisha yenye mtoto wangu atateseka. That is just the point.
Mm.
But nikitaka kuassess mtoto wangu nitakuwa namuassess venye nataka.
Oh, hiyo sasa mtaelewana.
When I close on Thursday, Friday nampelekea mtoto nyumbani. Hiyo imesikika kila mtu akisikia, Mkenya akisikia.
Hiyo na itabidi nyinyi mkubaliane, muelewane, lakini huwezi kumpatia masharti wewe pia, Juliet jamani.
Na yeye ananipea masharti Gidi. Hata yeye ananipatia masharti. Umesikia venye ameniambia je niende children's home na ako hai. He's a man who is standing stable.
Hiyo no,
Ananiambia niende je children's home na anajua kuna mtoto.
hiyo tu ni kuenda kusikizana, ni kama kuenda mbele ya jaji,
What are we agreeing on, Gidi? What are we agreeing on? That is a normal man who has senses that anajua mtoto ako. Mtoto tulipata naye kotini, children's office. That is a mature man, Gidi. We should go to our children's office, tulipata naye children's office.
lakini ikiwa mmekosana, lakini ikiwa mwelewani, lakini ikiwa mwelewani, lakini ikiwa mwelewani, lakini ikiwa mwelewani, lakini ikiwa Okay, Juliet, if Juliet, when a man is irresponsible, go to court.
No?
Na mara moja mahakama itatoa.
Man, how many children does he have outside there and he's not responsible? Venye anasema mimi niko na watoto wangapi?
But
I only have one child mwenye alitupanga na yeye. And the man is responsible. Na amewahi nifanyia kitu akadanganya hizo mambo zote akasema he's not a responsible man. And at the end of the day when I close on Thursday, mwambie Friday the judge will be there and I will follow up. I will follow up. That man, I will follow up.
Okay, Juliet, pole sana, pole sana kwa haya mambo yote ambayo unapitia. Huende kama labda kuna mambo mengi zaidi ambayo labda tuelewi, lakini mimi nimetoa tu uamuzi kulingana na yale ambayo mmetueleza, na mimi nakushauri tafadhali tulia. Ikiwa hamwezi kuelewana, mkondo wa sheria ichukue mkondo wake tafadhali.
And that is not now. Nilikuwa nimemsamehe tu nichukua sheria, lakini sasa itabidi nitoke nichukue sheria sasa because anachukua kichwa ngumu kunishinda sana.
Haya.
Na si kichwa ngumu.
Haya, asanteni sana. Labda Bwana McDonald, maneno ya mwisho kwa ufupi ambayo ungependa kuambia Juliet tukimalizia?
Mi nasema hivi, yeye vile anafikiria, asifikiria atafanya hivi, kwa sababu mi nimekuwa kilia
Sikia sasa.
Oh.
kwamba akitaka kuleta mtoto tuende Children's Department, nichukulie mtoto huko, nipatiane masharti yangu, alafu nichukue mtoto. Yeye vile nitasomesha mtoto, vile atakula, asitake kujua. Kitu cha pili, asiwahi nifuatilia maisha yangu, sijui ni unajua, ameambia watu huku wamchunguzie vile kama kuna mwanamke kama sijui shughulikangi na maisha yake,
Okay. Ilikuwa tu ni maneno ya mwisho.
maisha yake.
Ashughulike na maisha yake. Okay, Juliet, maneno ya mwisho kwa ufupi tafadhali, eh? Maneno ya mwisho.
In short, let me just in short, I'll tell Mark, you should just style up and be a responsible man at the end of the day. There is no way I'm going to feed her when at children's office. When he got this child, there was no, in the bed, there was no children's office. Ananipiga kama ng'ombe wa
Okay.
Ay.
nataka kutoa Friday na tuachane kwa uzuri, sina ubaya na yeye. I move on na mimi ni move on. I have my life to live, ako na maisha yake ya kuishi. Ni kweli. Na hizo certificate anasema nitamwambia certificate zake za primary, hana certificate ya secondary, hana ya university ama ya college. So pia certificate anasema na mimi bado mimi sina ubaya na yeye, nilimsamehe kila kitu amenifanyia, na mimi hata maisha yangu nimeendelea na yeye, endelee na maisha yake tena. Na kitu yangu inanifinyanga na yeye ni mtoto.
Okay. Haya.
Agree na yeye.
Haya, Juliet tumemaliza, eh? Ilikuwa tu kwa ufupi tu, lakini umemaliza.
Kwa ufupi, nasema kwa ufupi, tutaagri na itakuwaje?
Haya.
We sit down, we negotiate, alafu.
Okay. Haya basi. Asante sana. Asante sana. We. Ghost, hata kama ni wewe. Hata kama ni wewe. Ai, Juliet.
Like you can't.
Ai, hata kama wewe.
You can't, Gidi bana. You can't.
Leo niko nyuma ya wanaume. Jamani huyu, ai. Hata mimi naweza inua mikono. Naweza sema to.
Hata mweni anauliza.
Ai, eh.
Mweni ameshaniandikia rafa na hata tujamaliza.
Okay, utakuwa unaisoma baadaye. We, namba ya simu ni 020 44 45 975.
Wa.